Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shaban, Sheikh wa mkoa wa Dodoma, pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini na madhehebu mkoa wa Dodoma, lakini ndio imamu mkuu wa kituo wa msikiti wa Gaddafi, ambapo ni mkurugenzi pia wa kituo hiki cha Markaz ya Gaddafi. Niunga mkono sana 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 hutuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni kwamba hutuba iliyojaa ujasiri, hutuba iliyojaa upendo, hutuba iliyojaa uchungu kwa wanawake wenzake, lakini ni hutuba ambayo inaendana sambamba na kauli mbiu ya Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania BAKWATA, iliyochukua sehemu kubwa ya maneno ya Mufti ya jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo hutuba ile ilikuwa ina message hiyo kwa wanawake au kwa kina mama kwamba wajitambue wao ni kina nani katika jamii, na wakishajitambua kwanza pia wabadilike. Yaani kama walikuwa hawaelewi umuhimu wao kina nani, basi wabadilike kuelewa umuhimu wao, waache mazoea. Kwa maana kama kuna mazoea walikuwa wakiishi kama wanawake ni wanyonge, wanawake ni sehemu ya watawaliwa tu, wanawake ni watu wa kuletewa tu, wanawake ni watu wa kusaidiwa tu. Sasa wabadilike, waache mazoea hao, wajue wanawake ni watafutaji, wanawake ni sehemu ya kuichangia jamii, lakini wanawake pia vile vile ni sehemu ya kusupport, lakini pia vile vile wanawake kama wanawake ni sehemu ya kujipatia fursa au ya kutafuta fursa au kuchangamkia pia vile vile fursa. Kwa hiyo Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anawafungua masikio wanawake wapate kusikia, anawafungua mioyo wapate kujua nafasi yao, anawafumbua macho wapate kuona hizo fursa na kuzichangamkia. Kwa hiyo niseme tu ni fursa au ni hutuba ambayo ilikuwa imenyoka, ni hutuba ambayo tunawashauri kina mama waifanyie kazi, kwa sababu waelewe kina mama hata katika mafundisho ya dini ya Uislamu. Uislamu haumnyimi fursa mwanamke. Zamani huko kabla ya kuja Uislamu, wanawake ndio walikuwa si lolote si chochote. Jinsi walivyokuwa wakiishi zama hizo, mwanamke alikuwa ni mtu wa kunyanyaswa tu. Mwanamke alikuwa hana haki. Mwanamke alikuwa hana haki hata katika mirathi, harithi chochote. Yaani bali yeye anakuwa ni sehemu ya vitu vinavyorithiwa, mpaka Mwenyezi Mungu alipokuja kumkomboa mwanamke kwamba asifanywe kama bidhaa au kama mtumwa, akasema ya ayyuhalladhina amanu la tarithun nisaa karha, enyi mlioamini msiwarithi wanawake kwa kuwalazimisha. Manake zamani ilikuwa mtu akifa, basi ana mwanamke yule lazima aolewe na kaka mtu au aolewe na mdogo mtu. Kwa hiyo Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke. Uislamu umekuja kumtangaza mwanamke. Uislamu umekuja kumtanguliza sehemu nyingi sana mwanamke. Uislamu umempa fursa nyingi sana mwanamke. Kwa hiyo Uislamu haumnyimi mwanamke fursa ya kufanya biashara zake, almuhimu ajichunge na afuate taratibu za dini. Uislamu haumzui mwanamke kufanya kazi kama fikra za watu wengine wanavyodhani. Uislamu unamtaka mwanamke akiwa ana kigezo cha kufanya kazi au kuajiriwa na yeye yuko tayari, basi Uislamu unampa fursa aajiriwe, ajiajiri, awe mfanyabiashara, awe mfanyakazi, na fursa yoyote ambayo inatakiwa kupiganiwa na binadamu wa aina yoyote, mwanamke ana haki ya kupigania fursa hiyo. Mwanamke katika Uislamu kuna vitu Ambavyo yeye hatakiwi kuvifanya, hatakiwi vitu hivyo yeye kuvivuka. Kwa mfano tukizungumzia swala zima la uimamu wa msikiti, sheria na dini ya Uislamu, mwanamke hawezi kuwa imamu kuwaswalisha wanaume, ni sehemu hiyo tu. Lakini kuna watu wengine wanachukulia nafasi hiyo na kipengele hicho kwamba kama mwanamke kanyimwa nafasi ya kuwa imamu, na kuna taratibu na sababu kwa nini hafai kuwa imamu, zipo sababu hatuwezi tukazieleza kwa muda huu mfinyu zaidi. Basi wao ndio wanachukulia kigezo kwamba mwanamke kwa kuwa hawezi kuwa imamu basi hawezi kuwa kiongozi sehemu yote. Ili jambo hata watu wasome, waelewe, wasome Uislamu, wasome sheria za Uislamu, wasome itikadi vizuri ya Uislamu, wataelewa kwamba Uislamu umemtanguliza namna gani mwanamke, umempa kipao mbele namna gani mwanamke, Uislamu umemkomboa vipi mwanamke kutoka nafasi aliyokuwa duni ya utumwa na kumfanya mwanamke sasa kuwa huru na kuwa mtu ambaye anaweza akajipatia fursa yoyote akaitwaa na akaitumia kama namna wanavyotumia fursa hizo wanaume katika jamii. Haya na hizi ndizo sheria za dini yetu ya Uislamu, dini nzuri, dini ambayo inampa haki mnyonge, haitaki mnyonge aonewe. Dini aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lakini kabla ya hapo Uislamu, kabla ya kuja Uislamu na kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, unyonge, uonevu ulikuwa umetawala sana. Kwa hivyo na waasa kina mama na wahimiza kina mama wa Kiislamu na wasio Kiislamu wachangamkie fursa, waitumie hutuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani ni mwanamama mwenzao, lakini ndio mama wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao wajifunze kupitia Mheshimiwa Rais, yeye ni nani na ana nini na kwa nini kafika hapa alipofika. Kwa hivyo hili ni somo kwa wanawake wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia iwe ni kioo chao popote wanapokwenda. Mama Samia iwe ndio televisheni yao ambayo wanaweza wakasoma mule habari zote, taarifa. Mama Samia iwe ndio kompyuta yao, na Mama Samia iwe ndio dunia yao, na Mama Samia iwe ndio kitabu chao, na Mama Samia awe ndio kibla chao. Wakifanya hivyo, basi tutapata taifa ambalo lenye maendeleo makubwa katika kila nyanja, kwa sababu litakuwa ni taifa ambalo limemkomboa mwanamke na kumpa nafasi ile anayostahiki. Ni kutoelewa kina baba sisi au na wivu usiokuwa na taaluma ndani yake. Kumpa mwanamke fursa ya kufanya vile inavyostahiki, si kwamba mwanamke yule itakuwa kwamba tena si mke wako. Lazima kuwe kuna sharti. Yule anajua kwamba yuko katika ndoa, na ndoa zina taratibu na kanuni, na yeye anajua atakapokiuka na kupetuka zile taratibu atakuwa amemwasi Mungu. Kwa hivyo na wanawake nao tunawaasa hao wenye kupata hizo fursa. Mara nyingi wanaume wanakuwa waoga, kwa sababu mwanamke anapopata fursa tu akamzidi mume kipato kidogo, anajenga dharau, kiburi, jeuri, kwamba atambabaisha nini, kama mshahara analipwa, kama kipato yeye anacho kikubwa. Kwa hiyo anamuona yule, kwa sababu walioana kipindi ambacho yeye ndo alikuwa na uwezo kidogo mwanaume, sasa yeye amekuwa na uwezo mkubwa zaidi ya mwanaume, anajenga dharau kwa mumewe, kitu ambacho sio anamkosea mume tu, bali anamkosea Mungu, anamkosea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kina mama, hizi fursa pia zisiwajengee mtazamo mwingine tofauti katika familia zao, bali wanatakiwa ndio wazidishe upendo zaidi kwa waume zao, watoto zao, ndugu zao na wengine wanaowahusu wa karibu, hata majirani na marafiki, kama vile taratibu za vitabu vitukufu vinavyotuambia.
Isije ikawa kupanda cheo mwanamke au kufanya biashara uliopewa fursa na mumeo, ukaona umetoka sasa kimaisha, ukaona sasa huyu mume hakufai, ni lazima umtafute umpate mwanamume ambaye unaendana naye aliyekuzidi kipato. Hakuna sheria katika dini kwamba mwanamke mwenye kipato aolewe na mtu mwenye kipato zaidi. Mwanamume ambaye ana kipato kidogo kwamba yeye ndio anatakiwa amtafute mwenye mwanamke asiye na kipato au mwenye kipato kidogo zaidi yake yeye, hana ruhusa ya kumuoa mwanamke mwenye kipato kikubwa. Tumtazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mungu, kipenzi wa Mwenyezi Mungu kulikoni viumbe wengine wote, Nabii Muhammad. Na yeye hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia ndani ya maandiko, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, amekuwa kwenu, kwa hakika amekuwa kwenu mtume wa Mwenyezi Mungu ni kiigizo chema cha kuigwa. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, kwa yoyote ambaye anataraji radhi za Mungu, anataraji radhi za Mungu na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, kwamba watu watakufa na watafufuliwa na watasimamishwa katika viwanja vya hesabu na watahesabiwa na watalipwa kwa mujibu wa amali zao. Mwenyezi Mungu anasema tumfanye mtume kuwa ni kiigizo. Mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni mke mkubwa kiumri kumshinda mtume kwa kumtangulia miaka 15. Miaka 15 alikuwa amezidiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mke ambaye anaitwa Sayyidatuna Khadija. Lakini pamoja na hivyo, Sayyidatuna Khadija kwa daraja yake kati ya yeye na Mtume Muhammad kulikuwa kuna masafa ya umri, kulikuwa kuna masafa ya kipato. Kabla ya mtume kupewa utume, Sayyidatuna Khadija kipato chake kilikuwa ni kikubwa kuliko ni Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad alikuwa ni mtumishi wa Sayyidatuna Khadija bi Khadija, mtumishi wa kuwa yeye ni mpagazi wa kufanya biashara za Bi Khadija na kulipwa mshahara, kwa alikuwa miongoni mwa wafanyakazi wa Bi Khadija. Baada ya kuonyesha uaminifu kwa ile biashara au bidhaa anayokabidhiwa akauze, anaporudi na maslahi mazuri na kipato kizuri na haongopi, kama penye hasara anasema pana hasara, na kama faida basi ni faida. Sayyidatuna Khadija ikatokea kumpenda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Sayyidatuna Bi Khadija akataka kuolewa na Mtume Muhammad, na ndio mke pekee waliishi maisha bora na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mke pekee waliozaa watoto wote isipokuwa Ibrahim kuzaa na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad hakuzaa na mwanamke mwingine isipokuwa ni yule Maria al-Qibtiyya ndo alizaa naye mtoto wake ambaye anaitwa Ibrahim, lakini hawa watoto wengine wote wanatokana na Khadija. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mama huyu hakuweza kuoa mke mwingine mpaka alipofariki ndo akaoa wake wake wengi hawa, lakini kipindi cha uhai wake alitosheka na mke huyu huyu. Hebu angalia namna gani jinsi alivyokuwa ana dira nzuri, namna gani maisha yao yalivyokuwa yanaendana, namna gani walivyokuwa na masikilizano, namna gani Bi Khadija pamoja na umri wake kuwa mkubwa, lakini pamoja na biashara yake au na utajiri wake hakufikia mahala akamdharau Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naweza nikasema kwa kina mama wamtazame Sayyidatuna Khadija na alichokizungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nafika mahala nachukua ile sura ya kwamba namna anavyokwenda, upole aliokuwa nao, hekima alizokuwa nazo Mheshimiwa Rais wetu, busara alizokuwa nazo, ni mapito yale yale ya Sayyidatuna Khadija. Kwa hiyo yeye kina mama wamfanye kuwa ni ufunguo, ameshawafungulia, sasa wao wajiongeze tu. Kwa hiyo Sayyidatuna Khadija, naweza nikasema kwa nafasi nyingine katika dini ya Uislamu, yeye ndiyo mama wa kwanza kuukubali Uislamu, yaani ndio mtu wa kwanza kulikoni watu wengine. Mtu wa kwanza kumkubali Mtume Muhammad ni Bi Khadija.
Lakini kwa wanawake, lakini kwa ulimwengu mzima. Lakini pia vile vile sehemu kubwa ya kuenea Uislamu ulitokana na mali ya Bi Khadija ambayo alikuwa akitumia Mtume Muhammad kuhusiana na kueneza dini. Pamoja na hivyo, Sayyidatuna Khadija alijitolea mali yake kumpa mume wake afanye kazi ya dawa, kazi ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo haya tunawaambia wanawake wote, Mheshimiwa Rais amekufungulieni milango, ingieni. Amekupeni fursa, jiungeni. Amekupeni mtazamo, tazameni. Amekufungukieni mioyo, ya hifadhini hayo na akili yafanyeni kazi.